Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Receive our praise, O Lord. Kila mtu Connect na the Holy Spirit. Ambia God andae moyo wako. Father, let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of clay. And you are the potter. Father, let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of clay. And you are the potter. Father, let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of clay. And you are the potter. Baba, mapenzi yako na yatimie, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Oh, Baba, mapenzi yako na yatimie, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Oh, Father, let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of clay. And you are the potter. Oh, Father, let your will be done. Let your will be done. Let your will be done in my life, Jesus. Let your will be done in my life, Jesus. Tunapenda kusikiliza neno lako Jehova. Wacha tukaweze kufanya kulingana na mapenzi yako. Rikatarabazeketerea Jehovah God. Let your will be done according to your word, Jesus Christ. Let your will be done according to your word, Jehovah.
Twende mbele za Bwana kila mmoja, twende mbele za Bwana kila mmoja, jiachilie mbele za Bwana.
We worship you, Jesus.
Tunapoenda kuletewa neno la siku hii ya leo, fungua moyo wako wazi mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana tunataka kuongozwa na wewe. Alika uwepo wa Bwana mahali hapa, alika utawala wa Bwana mahali hapa. Mwambie Bwana, chukua doria mahali hapa, kwa maana hatuwezi pasipo wewe, hatuwezi pasipo kuongozwa na wewe. Roho wa Bwana tunakuita ukachukue doria mahali hapa, ukatawale. Achilia moyo wako mbele za Bwana, fungua moyo wako mbele za Bwana, jiachilie kwa Bwana, mwambie Bwana tunataka kuongozwa na wewe, tunataka kutanguliwa na wewe, tunataka nguvu zako zikajae mahali hapa, tunataka uwepo wako ukajae mahali hapa, kwa maana pasipo wewe hatutaweza. Twende mbele za Bwana, usinyamaze mpendwa, usinyamaze mpendwa, fungua moyo wako mbele za Bwana, fungua moyo wako mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Makofi na
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuombe kwa ajili ya hebu muulize mkiekebe naye, mkiekebe naye. Nechawe kitoku. Muulize mkiekebe. Mwambie niambie. Mwambie ntebi. Halo. Bwana asifiwe. Muboli ngikego chandete. Haleluya. Si unisaidie kumuuliza jameni, muboli nkikego chandete nki. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Nataka unisaidie kumwambia lero chinguru chia Nyasaye. Chinguru chia Nyasaye. Ngoi kachira sole. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Yaani nimesema hivi, nisaidie kumwambia nguvu za Mungu zitashuka kwako leo katika ibada hii, na hutasahau Hii siku kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Amen. Hello. Hebu mwambie lugha ya kwenu inasema namna gani? Si unisaidie kumwambia lugha ya kwenu inasema namna gani? Si mimi nimekwambia chinguru chia Nyasaye lero ngoikachire asole natokwe bantukere. Nisaidie kumwambia lugha ya kwenu inasema aje? Moderator nisaidie kuambia Baba Joni. Haleluya. Ninataka kupatia watu nafasi waongeleshe wenzao, umwambie kwa lugha ya kwenu inamaanisha namna gani. The power of God is coming to you today, this hour, this moment. Kwa njia ya kipekee hautawahi sahau. Nisaidie kuongeleshe huyu dada katika lugha yako, umwambie haleluya. Bwana asifiwe. Wacha kujifanya Mswahili sana. Haleluya. Waswahili wanasema mwacha mila ni nani? Haleluya. Sasa unataka nibadilike? Mimi siwezi badilika. Mimi ni Mkisii damu, Mkisii wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Amekwambia Baba Joni, amekwambia. Na wewe umemwambia. Haleluya. Praise God. Halo. Angalia mwenzako uone kama ako tayari kusikiza neno la siku ya leo. Yaani kuna mtu amekaa stone face. Hata haleluya. Huyo mtu kabla leo afurahie, siwezi kuhubiri. Amen. Angalia mwenzako, saidia kuangalia mwenzako uone kama yeye ndiye amevaa sura ya kazi. Mwambie ay. Mwambie ni nini, muulize ni nini mbaya. Halo. Nechawe kitokwe. Hiyo ni lugha gani? Haleluya. Tena wale wa pande hii wanasema tena ni haleluya. Muulize ni nini mbaya? Ay. Huyo mtu si ako serious. Amen. Haleluya. Mwambie wacha kukaa stone face. Haleluya. Amen. Amen. Leo hatuko na mama yetu katika nyumba ya Mungu. Tuko sisi peke yetu watoto. Na tutakula neno. Hello? Mgeukie mwenzako kumwambie leo tutakula neno. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi nyumbani kwetu tuko watu 10. Tulizaliwa 10, lakini wazazi wakienda wanatupatia assignment. Lakini kuna yule Jehova anaambiwa leo uangalia watoto wenzako, na mkipika chakula ugawie wenzako. Sasa angalia mwenzako, muulize, wewe kwenu ni nani anakuanga in charge? Moderator uongeleshe Baba Joni. Muulize ni nani anakuanga in charge kwenu. Kwa familia ya Yakobo walikuwa vijana wangapi? 12. Lakini ni nani alikuanga anapewa responsibility ya kuwawia wa chakula wenzake? Ni nani? Muulize kwenu ni nani? Hello? Kuna mtu nataka arudishe mawazo yake hapo. Ndio maana naleta hiyo story nyingi. Hello? Walikuwa vijana 10 na wangapi? Lakini mdogo ndiye alikuwa anapewa responsibility ya kufanya nini? Ni nani alikuwa anawapelekea chakula kwa kichaka?
Mwambie kuanzia leo chunga. Haleluya. Mwambie utakaa hapa Jesus Victory Worship Center, nitatoka nyuma na nitakupita. Haleluya. Haijalishi umekaa hapa muda gani. Mgeukie mwambie kukaa kwako hapa sana haijalishi kitu. Ninaweza kuja jana na leo nikushinde na nisonge mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwenu ni nani anaachiwanga responsibility? Amen. Nilipewa hiyo neno lakini sio neno ya siku ya leo. Mungu ako na kusudi na sababu ya kubadilisha ujumbe. Amen. Jana nimesafiri kwenda Kitui. Nimeona Mungu mahali pale. Jesus Victory Worship Center imesambaa, inaenda pale. Halo, geukia mwenzako, wewe endelea kukaa hapo tu. Haleluya. Mwambie wewe endelea kukaa hapo tu. Mwambie lakini mimi nimeamua sitaendelea kukaa hapa mahali niko, nitasonga mbele. Amen. Halo. Mungu akanipatia neno nikienda, nikiwa kwa gari nikienda Kitui. Na nikamuuliza Mungu, hii neno ni ya nini? Sikupata jibu. Kufika sherehe yenye tulikuwa tunaenda, Mama Blessing akatumwa, enda uambie pastor yeye ndiye atahubiri. Amen. Bwana asifiwe. Na ile neno nilipewa ilikuwa inalenga function ya hiyo sherehe. Mpaka nikauliza Mungu, kumbe Mungu huandaa mtu kabla afanye nini? Mahali pale nikaakilisha Jesus Victory Worship Center. Amen. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wananifuata wakiniuliza unaendanga kanisa gani? Na nilihubiri tu fasi kidogo tu yenye Mungu aliweka ndani yangu ya watoto wa Sunday school. Amen. Wangapi wanajua the 10 commands of Jesus? Commandments of Jesus of God. Wangapi? Inapatikana kitabu gani? Exodus. Yeah. Exodus. Sikia vile watu wanakula mdomo. Inapatikana kitabu gani? Yeah. Sasa mpaka wengine waangalie Biblia jameni. Inapatikana Exodus 20. Nikapewa verse 12 ambayo inasema, enyi watoto watiini wazazi. Yaani hiyo ndio, it was the first commandment with a promise. Hello? Na nikapewa Ephesians. Sio watoto wanasemanga hapa kila wakati. Si useme Ephesians 6 verse 1 and 2. Amen. Bwana asifiwe. Nikahubiri pale. Wakaniuliza unaenda kanisa gani? Kawaambia Jesus is Victory Worship Center. Inapatikana wapi? Kawaambia iko pale Tasi karibu na Baraka Estate. Ukikuja hapo utatupata pale. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tumeenda hiyo sherehe ya kuona mzee mwingine hapo, nilikuwa nimeambiwa nimuombee, alikuwa ICU. Alikuwa ICU. Amekaa ICU for long. Lakini wakati tuliambiwa tumuombee, tukamwombea. Naye Mungu ni nani? Mungu ni mwenye uwezo na mamlaka. Nguvu za Mungu zilishuka akiwa ICU. Amen. Imagine nikiwa ushago wakati wa mazishi ya mzazi wangu, ndio niliambiwa na tukaomba. Amen. Na kisha baadaye ametoka ICU, tulienda kusherehekea ukuu wa Mungu mahali pale akiwa ametoka hospitali na amepona. Haleluya. Si huyo ni Mungu? Mahali pale tumeakilisha Jesus Victory Worship Center. Inasambaa, inaenda kwa haraka sana na inakuwa kwa kasi.
Amen. So tunajulikana na tunaendelea kujulikana. Amen. Nataka nilete neno la Mungu aliye hai leo. Sija Matendo ya Mitume 3:1 hadi 7. Mahubiri yangu itakuwa fupi sana, itakuwa very short. Ujumbe wangu wa siku ya leo unasema matendo makuu ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Matendo makuu ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Matendo makuu ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Kuna mtu akona Biblia ya Kiswahili anisomee. Nataka tuende pole pole. Verse 1 to 9.
Kwa uwezo wa Bwana tutasoma Matendo ya Mitume 3 kuanzia 1. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 6 na saa 9.
Saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Amen. Bwana asifiwe. Yaani ilikuwa ni desturi ya washirika wa enzi hizo kwamba inapofika masaa ya saa 9 za jioni watu huandamana kwenda hekaluni kufanya nini? Kusali. Haleluya. Na katika hiyo harakati, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 kuanzia 1 kuteremuka, inasema kana kwamba katika mji huo kulikuwa na kiwete mmoja ambaye alikuwa na ulemavu huo tangu kuzaliwa kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wake chenye walikuwa wanafanya ni kwamba ni kubeba huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu akaende akajitafutie riziki, aje kwa kufanya kuomba riziki kwa watu. Wakifanya nini? Wakiingia hekaluni kufanya nini? Kusali. Haleluya. Huyu mtu alikuwa anabebwa, analetwa, anawekwa katika lango. Amen. Bwana asifiwe. Akishawekwa katika lango, wenyeji huondoka. Lakini huyu mtu alikuwa na macho ya kuona, alikuwa na akili ya kufikiria, alikuwa na mdomo wa kuona, lakini alikuwa na kasoro ya kufanya nini? Tuko pamoja kweli? Bwana asifiwe. Kitu kinanifurahisha kwa hao watu, hao watu hawakuwa wanachoka, walikuwa wanafanya hivyo day in day out, day in day out. Halo, tangu kuzaliwa kwake. Halo, Biblia yangu haijaniambia huyu mtu alikuwa miaka ngapi. Amen. Bwana asifiwe. Lakini kitambo mtu afike umri ya kuletwa katika lango, awekwe katika lango, aanze kuitisha kitu chochote cha kuwa kwa msaada kwa maisha yake, huyo mtu ni mkubwa, si ndio? Huyo mtu si ni mkubwa? Lakini kwa nini? Kwa sababu mtu hawezi beba mtoto mdogo alete kwa lango amwache pale kisha aende zake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto anahitaji kulelewa kwa njia ambayo inastahili. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto ni mlemavu, hawezi pelekwa pale katika lango akaenda kuomba. Lakini kwa mawazo yangu ninasema kana kwamba huyu mtu alikuwa amefika umri wake wa kuwa mtu mkubwa, licha na kuwa na kasoro ya kutotembea, alikuwa na watu wa kumbeba, wa kumpeleka katika lango liitwalo Nzuri, ili akafanye nini? Akajitafutie riziki katika lango hilo, aje Moja. Hello? Nadhani nimeeleza vizuri. Amen. That's verse 1 and 2. Verse 3 nasema namna gani?
3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Amen. Fika hapo kwanza. Mtu huyu akiwaona Petro na nani? Na Yohana wakifanya nini? Wakija. Haleluya. Akaona vile hao watu wanakaa leo, leo nitakuwa nimepata kitu kikubwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati Paulo alipokuja na Yohana, walipokaribia kwake, yeye alikuwa anapatasamu, akasema sijawahi ona watu kama hawa. Hata kama kuna watu wameingia katika nyumba hii, sijawahi ona watu wamefanana kama hawa. Leo kikapu changu kitajaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati walifika walimwambia nini?
Na Petro akimkazia macho
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
pamoja na Yohana akasema, tazame sisi.
Halo, Petro na Yohana walimkazia nini? Haleluya. Halo, Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kana kwamba ukiona watu wawili wanatembea kwa njia moja, hao watu wako na nia moja, wazo moja, safari moja. Haleluya, wakiwa na hatima moja. Haleluya. Ndio maana hawa watu Petro na Yohana wakamtazama, wakamkazia macho. Nani? Yule kiwete muombaji ambaye amewekwa katika mlango mzuri. Mlango wa nini? Wa kuingia hekaluni. Alafu kukakuwa aje?
5.
5.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu.
mimi sina fedha wala dhahabu,
Fika hapo. Halo, haleluya. Walimkazia nini? Wakamwangalia wajue huyu mtu kweli chenye tutakachompa leo atapokea. Lakini imani ya huyu jamaa, imani yake ilikuwa imeanza kuinuka. Wakati walimkazia macho, walionyesha kana kwamba kuna kitu inaingia ndani yake. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu fedha na dhahabu hatuna. Haleluya. Leo nimeleta Mungu mwenye uweza katika madhabahu haya. Fedha na dhahabu haiko katika kanisa. Fedha na dhahabu haiko kwetu wachungaji. Haleluya. Lakini I'm carrying a great Jesus. I'm carrying a great power ambayo ikikuangalia inaingia ndani yako inaleta msaada. Haleluya. Haleluya. Wakati walimwambia fedha na dhahabu hatuna nini, wakasema nini?
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Haleluya. Hebu angalia mwenzako, angalia mwenzako, angalia mwenzako, mwambie leo the power is here. The power of God is here. The great power is here. Mwambie nguvu za Mungu ziko hapa. Mwambie fedha na dhahabu sina. Huenda unahitaji fedha na dhahabu, lakini Yesu ameshuka kupeana. Yesu ameshuka kupeana chenye kinashinda fedha na dhahabu. Ameshuka kupeana neema, ameshuka kupeana kibali, ameshuka kupeana ushindi. Ayayayaya. Is there somebody in the house of the Lord? Wakamwangalia, wakamwambia fedha na dhahabu. Na mjamaa alikuwa anaongoja donge nono. Geukia mwenzako mwambie donge nono. Halo.
Kwake akiniitisha namwambia, fedha na dhahabu sina, fedha na dhahabu sina,
fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ambaye ni Yesu mwenye uweza, ako ndani ya maisha yangu, ako ndani ya nafsi yangu, hicho ndicho nitakugawia, hicho ndicho nitakugawia, amani kubwa.
Hey!
Haleluya.
Halafu wakasema nini? Sitaki kuhubiri kitu gani.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sio kwa jina Justus, sio kwa jina Pastor, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na utembee kwa jina la Yesu Kristo. Kilichokwama kwako kuanzia siku ya leo kiinuke tena, kipate uhai tena. Ya.
Wakasema nini?
7.
7.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vyake miguu yake ikatiwa nguvu. 8.
Wacha mbio, wacha mbio, wacha mbio. Hebu angalia mwenzako, mwangalie, muulize, unaamini kweli Yesu yuko?
Mwambie, muulize, unaamini huyu Mungu yuko? Mwambie, muulize kwamba unajua nguvu zake zinaweza. Unajua uwepo wake unaweza. Kibali chake kinaweza. Haleluya.
Huyu Yesu, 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 huyu.
Haleluya. Majamaa wakiwa na nia moja, lengo moja, wakiingia katika hekalu kwenda kumwomba Bwana. Yule jamaa kwa umbali akatazama akasema, nilishawahi ona watu wengi wakiingia katika madhabahu haya, nilishawahi ona wanaume wakiingia kwa madhabahu haya, lakini sijawahi ona wenye wamebeba nguvu kama hizi, sijawahi ona wenye wako na Mungu kama huo. Ayayayayaya, majamaa wakitokea wakamwangalia, wakamkazia macho,
wakamwambia,
haleluya, fedha na dhahabu hatuna, fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu, jina la Yesu wa Nazareti aliyeshinda mauti, akang'ang'ana na shetani hadi kuzimu, akamnyang'anya funguo za mamlaka, akatukabidhi. Kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu. Ayayayaya.
Angalia mwenzako, muulize, leo kuna kitu kinasimama mbele yako,
leo kuna kitu kinainuka mbele yako, leo kuna pepo itasimama mbele yako. Ayayayayaya.
Majamaa wakamwangalia, walipoangalia yule jamaa
walikuwa wana connect spirit yao. Walipoangalia yule jamaa, kuna chenye walikuwa wanaweka ndani yake, walikuwa wanatia imani yake ikaweze kuinuka, ikaweze kuingiana na level ya maisha yao.
Haleluya,
Bwana asifiwe.
Majamaa, Paulo na Yohana
Kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao.
Akaanza kwenda. Akaingia ndani. Hapana, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Hiyo ni verse 8. Soma verse 7.
Verse 7.
Nataka verse 7.
Akamshika mkono wa kuume
Akamshika mkono wa kuume.
akamuinua.
Ngoja kidogo. Simama usikae. Haleluya.
Wakati alimwambia nitakupatia kitu chenye hautawahi sahau. Haleluya. Wengi wamekupatia nguo, wamekupea
Fedha. Halo. Wengine wamekupatia chenye unahitaji. Kama alikuwa na switi anakupatia switi, lakini finally unafanya kusahau. Akamwambia nitakupatia kitu chenye hautawahi sahau.
Kwa jina la Yesu amuka na utembee. Petero akaona kana kwamba
Paulo, si Petero, Paulo
akaona kana kwamba hii haitoshi, hii haitoshi. Kwa mkono wa kuume wa Bwana, mkono wa kulia, mtu mwenye imani. Paulo akamshika mkono wa kuume akamwambia, kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu simama na ukaweze kutembea.
Nini kikafanyika?
Immediately, yani Biblia yangu inaniambia instantly. Instantly. Hallelujah. Hizo mifupa zilianza kupata nguvu, hizo minyama zikaanza kupata nguvu, hiyo mishipa ambayo ilikuwa imekufa, ambayo ilikuwa inapitisha damu, ikaanza kupitisha damu. Ayayayaya. Jamaa aliposhikwa mkono alisimama kwa imani moja, akasema ayayayaya, haya maisha ninayachukia. Nimekaa maisha ya uwete miaka mingi, watu wamenidharau, wengine nikienda kuomba kwao wananitusi, wengine nikienda kuomba kwao wananichukia, lakini leo nimepatana na mwanaume wa wanaume ambaye jina lake ni Jesus Christ. Huyu mwanaume sitamwacha, nitamshika mkono, nitainuka, nitaanza kutembea. Ayayayayaya.
Jamaa aliposhikwa mkono kwa mkono wa kuume na Paulo, jamaa akainuka. Jamaa akainuka. Leo kuna maisha ya mtu itainuka.
Leo kuna maisha ya mtu itainuka. Mahali walikuweka utatoka hapo, mahali walikuzika utatoka hapo. Kwa jina lake Yesu utatoka hapo. Mahali walipoweka biashara yako, mahali waliweka huduma yako, leo, leo kuna mtu atashikwa mkono kwa imani moja, kwa lengo moja, by the power of Jesus
Leo Christ, utainuka tena, utainuka tena,
utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena.
Biblia inasema kana kwamba instantly. Instantly kwa Kiswahili ni ghafla. Ghafla mifupa yake ikapata nguvu. Hello? Nyama zake zikapata nguvu. Mishipa ikaanza kupitisha damu.
Ile uwete ikaanza kupotea. Haleluya. Biblia yangu immediately, jamaa aliinuka akaanza kutembea. Moja kwa moja wakiingia na Paulo kwa sifa, wakiingia na Paulo kwa sifa.
Haleluya.
Katika ile hekalu, ayayayaya, kwa ndani ya moyo wake alikuwa anasema,
nimempata asiyebadilika, Yesu.
Nimeona wanaume wakinipita, wakiingia hekalu wanasali na kisha baadaye wanatoka. Nimeona wamama wakiingia hekaluni wakisali na wanatoka wananipita. Sijawahi ona wanaume kama hawa, wamebeba nguvu ya Yesu yenye uwezo wa kupoteza uwepo.
Yenye uwezo wa kupoteza nini? Halo, mwenye alizaliwa akiwa kiwete. Halo,
Si huyu ni yule Ondieki anakaa katika lango akiomba fedha na dhahabu, leo ametoa miguu wapi? Wakaanza kusema si huyu ni kijana yule wa kamanda ambaye tunaelewa anashinda akiomba. Leo ametokea wapi? Anaingia katika shangwe za furaha, anaingia katika shangwe za kelele, akiingia nyumba ya Bwana anasema Yesu amenitendea.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika, hawezi badilika. Wakamwangalia wakasema, si hii ni ile kiwete ina shida kio, si hii ni kiwete
Ya fulani inaletwa hapo kila asubuhi. Leo ametoa nguvu wapi? Akiwa anafuata Paulo kutoka nyuma yake akisema, kutokana ndani ya wanaume hawa nimemuona Bwana ndani ya wanaume hawa, leo miguu yangu imepata nguvu. Ndani ya wanaume hawa sijawahi ona wahubiri kama hawa, nimeona wengi. Atafata
kama enzi hiyo kulikuwa na fadha,
si alikuwa anaingia hekalu hiyo, anaingia akienda kuswali, anapita huyo jamaa hapo nje. Nani mwenye nguvu kama huyu Yesu? Nani mwenye nguvu kama huyu Baba? Haleluya!
Majamaa wakaingia, mempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata mponya wa ajabu, Yesu hawezi badilika.
Walipomkazia macho wakati ameingia hekalu, wakiuliza si huyu ni fulani yule kiwete wa fulani? Hiyo haikubadilisha maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyekuwa ndani yake ni mkubwa kuliko mchawi, kuliko mganga, kuliko nguvu za giza. Haleluya! Nataka nikuambie nini leo, siku ya leo, ukimpata huyu Yesu, kuna watu watashangaa kwenu, kuna watu watasema huyu ametoka wapi, kuna watu watasema huyu alienda wapi, amekutana na waganga wa aina gani? Ukimpata Yesu
Anakuganga pole pole, anakuganga pole pole, anakuganga pole pole, anakutengeneza kitu. Geukia mwenzako mwambie Yesu atakutengeneza kitu leo. Muulize, unaamini? Mwangalie vizuri tena. Mwambie umekwama siku nyingi, umeomba siku nyingi. Haleluya. Biblia inaniambia kana kwamba yule kiwete alikuwa analetwa tangu utotoni mwake, alizaliwa akiwa mtoto. Na wewe tangu utoto huenda ulizaliwa wewe ukaingia na ukaingia kanisani, na sasa uko kanisani na uoni kitu inabadilika. Mwambie leo, geukia mwenzako mwambie leo unapatana na huyu Yesu,
unapatana mwenye uweza na mamlaka, ataweza kukuweka kitu moja, ataweka kitu moja. Mwambie ataweka kitu moja, mwambie ataweka kitu ndani yako, ataweka nguvu ndani yako, ataweza wewe ndani yako, na utainuka tena.
Geukia mwenzako mwambie pale mahali walikuweka, wakikuangalia wanasema aka hakana mahali pa kwenda. Mwambie Yesu atakutoa.
Mwambie Yesu atakutoa. Mwambie nguvu ya
Hajawahi toa kanda, si kama Kevin. Kevin si tunamwonanga YouTube. Tupigie Kevin makofi mazuri. Kuna watu wameandika nyimbo, wametunga nyimbo na wako hapa. Hello? Na hujawahi toa. Leo Yesu anaweka kitu ndani yako. Leo Yesu
Atatua kwa nguvu ndani yako. Hicho kitu kitachochea mtu, hicho kitu kitasukuma mtu.
Haleluya. Mtu asimame na wewe utoe nyimbo mpaka uchoke.
Utoe nyimbo mpaka uchoke. Utoe nyimbo mpaka uchoke.
Mimi naambianga Derek kutoka kitambo nilikuwa namwambia unaweza ona hii kanisa haina mahali pa kwenda. Hatuna fedha na dhahabu ya kukusupport. Ni uongo ama ni kweli? Lakini tuko na Yesu. Huyu Yesu atasimama na wewe. Hello. Na hilo neno ni la kweli. Ni mwaka ama ni last year? Last year tukisherehekea your graduation. Unaweza kumbuka nilikwambia nini? Kazi inakuja, ni wewe utachuzi. Katika hii madhabahu kuna Bwana.
Kuna Yesu, kuna Yesu hapa.
Hallelujah. It's not jokes. It's not jokes. Katika hii madhabahu kuna nani? Hii madhabahu iliweka nguvu za kiume kwangu mimi. Iliweka nguvu za kiume kwangu ili niweze kuzaa. Hello. Najua unaweza angalia hivi unasema huyu anaongea nini? I know what I'm speaking. I know what I'm speaking. Bishop. Hao wasichana wangu ni washuhuda. Lakini by then walikuwa wachanga. Amen. Rose Simiyu ni mshuhuda. Hao ndio wale tulianza na wao by prime. Yaani Kiang'ombe. Nilijoin huduma nikiwa so desperate. So desperate. Nikaambiwa wewe hautawahi ona mtoto. Hao wenye wananiambia ni wenye wameenda kwa wadadisi. Mimi sikuwahi kanyaga kwa mganga. Lakini ni wenye wameenda. Semeji zangu, ndugu yangu, kaniambia bro, uko na kisungumkuti. Kamuuliza ya aina aje? Aniambia hutawahi ona mtoto. Kaniambia nilitembea kaenda kwa mganga, akaniambia mambo ya watu wote wa kwetu. Kamwambia sawa, mimi nilikutuma? Hapana. Sasa hii ripoti yote unaniletea sababu sijakutuma. Ananiambia sasa, wewe nimekuletea ili ujiandae. Kama ni kununua watoto ufanye nini? Sababu wewe huwezi ona mtoto. Kamwambia that's according to your message. Amen. Hello. Sasa hiyo ndio tumeona tuko na hopes zote. Hopes za kuwa na watoto.
Mke wangu akachukua mimba. Wakati wa kuzaa ikakuwa kizungumkuti. Nilimpitisha hospitali ngapi? Tatu. Ya kwanza sikuwa karibu, nilikuwa kazini. Sasa kitambo nitoke Kisumu, ilikuwa delivery wiki mbili. Nitoke Kisumu nikuje, nimekuja usiku yote, kufika asubuhi kabata hajajifungua. Nikamchukua nikampeleka hospitali nyingine. Kungoja masaa kama 4 5 hivi, nikaambiwa imeshindikana. Sasa huyu inastahili apelekwe Kenyatta ama Pumwani. Kuingia kwa room mahali alikuwa amewekwa, tumbo yake imegeuka imekuwa kama hii kafa ya Biblia. Kumaanisha huyo mtu ni kuelekea na elekea. Nikapigia bishop simu nikamwambia, da, kimeumana, sasa nifanye namna gani? Daddy akaniambia, remember there is God in heaven who does everything. Amen. Nikachukua mke wangu, nimepigia mtu wa gari akuje tumpeleke hospitali. Kumpeleka hospitali, hiyo gari imedelay, lakini nimechukua yeye na mkono nakimbia, tukutane na gari kwa njia ile, at least hawa watu nikaweza kuwaokoa. Amen. Lakini naye Mungu ni nani? Sasa nikashindwa niwapeleke wapi? Nikampeleka Pumwani, kumuingiza Pumwani, tumbo yake imegeuka imekuwa black. Nikaambiwa hapa tunaokoa maisha ya mama, mtoto hayuko hai. Mtoto amefanya nini? Amekufia kwa tumbo. Namwambia sawa, basi tuokoe huyo mwenye ako hai. Amen. Nikaambiwa weka sahihi hapa, naweka sahihi kitu sioni. Kampeleka theater, kafanyiwa operation, akatolewa, mtoto amekufa. Alafu sasa imagine nililetewa ujumbe, wewe huwezi ona mtoto na macho yako. Sasa simetimia. Hello? Simetimia. Alafu sasa nikakuja nikauliza Mungu, kama safari ni hii na kama wokovu ni hii, hapana, lazima niweke break, nijue ninatoka wapi na ninaenda wapi. Naweka break. Hata kanisani siendi, siombi. Kaambia Mungu nimeweka nini? Break. Hii gari mimi naona mahali kwenye inaenda sioni na sijui kwenye ninatoka. Sasa kama nimeambiwa siwezi ona watoto na ni kweli na imedhihirika, sasa wewe Mungu uko wapi? Jameni, wewe Mungu uko wapi? Sasa ikawa ile wimbo nasema, e Mungu wangu wajua sasa, ikakuwa ni sehemu yangu. Ikakuwa kisungumuti, nilikaa kwa nyumba miezi 3. Apostle Thaddeus wakakuja, Pastor Peter na wake zao, tukaongea, wakaniongelesha, nikamwambia nitafikiria hiyo maneno, Nitafikiria hiyo maneno. Nikamwambia lazima Mungu aniambie kama tuko pamoja na yeye hii safari ya wokovu ama hatuko pamoja. Nyinyi endeni, nitafikiria, nitakuja baadaye baadaye. Wakaenda. Dadi akaja na mama. Nikawaambia the same thing. Nikawaambia lazima Niweke break. Lazima tujuane na Mungu wangu. Halo? Kati ya Mungu wa dunia hii na yeye ni nani ako na nguvu? Lazima tujue na tuwekane sawa sawa. Dadi wakaniombea wakaenda. Wakaniambia unajua ni vigumu sana kuhubiria mtu mwenye ameokoka na anajua kusoma Biblia. Nikamwambia ni kweli, lakini nimeamua kuweka break. Hii gari isiingie kwa mtaro. Nataka hii gari iende sambamba. Halo? Nikaweka break miezi 3, mwezi wa 4. Roho ikakuja ikinisukuma ikaniambia rudi church. Nikamwambia Mungu sirudi kanisani kama hujaongea na mimi. Yaani unafikiria Mungu ni mtu unadikteti kama yeye? Kama mtu. Mungu anaongeanga vingine. Nikalazimishwa nikarudi kanisani. Hiyo Sunday tu vile nimeingia kanisani, Bishop alikuwa ameenda maombi Katoroni ya 40 days. Our daddy hajaanza maombi hapa sasa. Alianza kitambo. Amerudi. Kwa hiyo church, mimi ndiye nililetewa prophecy ya kusema kana kwamba mwaka ujao, a time like this, utakuwa na mtoto na jina lake ni Presi. Halo? Nikamwambia daddy, unajua usinidanganye. Usinidanganye. Unifurahishe kwa sababu nimekuja church. Akaniambia hapana. Ni ujumbe nimepewa nikiwa maombi. Hivyo hii ni yako. Nikamwambia asante. Na akatuombea. Alipotuombea, next year, a time like that, we had a baby girl called Grace. Ndio nikajua, kumbe Mungu wangu ako na nguvu kama hii. Kumbe Mungu wangu anaweza ongea juu ya maisha yangu. Sitawahi mwacha huyu Yesu, nitatembea na yeye hapa kwa hapa. Nitatembea na yeye hapa kwa hapa. Nimemuona asiyebadilika. Haleluya. Huyo ndiye Yesu nimeleta hapa siku ya leo, ambaye habadiliki, yule ambaye alisimamisha yule kiwete, aliyeweka uhai ndani ya maisha yangu nami niweze kupata watoto. Huyo ndiye Yesu nimeleta hali hapa, akashuke kwa maisha yako, akashuke kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo. Katika maisha yako lazima uweke break, useme ninatoka wapi na ninaenda wapi. Hebu geukia mwenzako mwambie lazima uweke break. Mwambie hii maisha umeiweka free sana. Haleluya. Unajua gari ikiwa free hiyo inasonga tu. Kuna kitu kitaisimamisha. Mwambie kuanzia leo shika break. Mwambie kuanzia leo shika break. Juana na Mungu wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu nimeleta kwako leo. Hebu shika mwenzako mkono tusimame kwa miguu. Wale wote wenye waliniletea ujumbe kwamba hautawahi ona mtoto, unaona kuzaliwa tu hivi, kufika hospitali kupata mtoto ndiye huyu mweupe. Nikamsalimia nikasema, huyu ni Mungu. Amen. Watu wa kwanza kupigia simu ni wale waliniletea hiyo ujumbe. Nikamwambia hapa kuna mtoto amezaliwa, kuna mtoto. Haleluya. Kujeni muone. Kujeni muone. Haleluya. Walikuja, walikimbia mbio, eh? Kawaambia mnaonaje? Mnaona? Walistuka, wakashangaa. Mwaka ingine, a time like that, mwingine baby boy, Emmanuel akakaa. Nikamwambia bado, hey, a bouncing Boy. Ha. Amefanya nini? Amebisha hodi. Baadaye watatu wamekaa. Praise neema. Haleluya. Si huyo ni Mungu? Huyo ndiye Mungu nimekuletea nikugawie siku ya leo. Katika anga yako, kwa nafsi yako, kwa utumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Katika madhabahu haya kuna Mungu. Kuna Mungu hapa. There is God here. There is God here. What matters, it's how you connect yourself with God. Your relationship with God. Je, kuna kitu ambacho kitakachozuia Mungu kutua katika anga yako? Kuna kitu kitakachozuia Mungu kushuka katika maisha yako? Kuna kitu kitakachozuia unabii wa Mungu unapoachilia kwa maisha yako usikaweze kutimia? Na hiki kitu ni nini? Na hiki kitu ni gani? Wewe ukishagundua hilo na uweke maanani, utie maanani, umwambie Bwana, leo niko hapa, ninajifananisha na yule kiwete. Leo ninaomba mtembeleo wako wa kipekee, ninaomba nguvu zako za kipekee, ile huduma yangu ambayo ijawahi pata nguvu miaka nenda miaka rudi, ninaomba ichipuke siku ya leo. Mahali popote ninapoenda, Yesu, ninadharauliwa kuanzia siku ya leo, iwe ni mwanzo mpya kama yule kiwete alipopata nguvu mpya alisimama, akapata nguvu akatembea. Na mimi ninataka nipate nguvu mpya, ninataka nipate kibali kipya, ninataka nipate uweza mpya katika jina la Yesu Kristo. Huenda umekuwa ukitumia madawa siku nyingi, miaka nenda miaka rudi, hata asubuhi umemeza madawa, lakini siku ya leo mwambie Bwana, ninakuja kwako. Mimi ni kama yule kiwete, ninainua imani yangu, ninakuja kwako Bwana. Nimekaa hali hii miaka nenda miaka rudi, nimekaa maisha haya, maisha ya kuchanganyikiwa, nimekaa katika huduma hii katika hali ya kuchanganyikiwa, lakini mchana wa leo ninaomba ushuke kwa anga yangu, ninaomba utetee maisha yangu, ninaomba uniguse kwa mguso mmoja, kwa nguvu zako za kipekee uniguse Baba, huduma yangu ichipuke, huduma yangu ipate nguvu, huduma yangu ya evangelist, huduma yangu ya kuhubiri, huduma yangu Baba ya intercessory ipate nguvu mpya, kazi yangu ipate nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Ile mipaka niliyowekewa, hiyo mipaka ing'olewe katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, leo ninataka kukutana na wewe. Nikikutana na wewe nguvu zako zitashuka. Nikikutana na wewe nitaona uwepo wako, nitaona kibali chako katika kazi yangu, nitaona uweza wako, nitaona mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nimekaa hali moja, nimekaa hali moja, hali ya kudaiwa, nimekaa hali moja, hali ya madeni. Tukienda shuleni madeni imejaa, tukienda kwa landlord madeni imejaa, kila mahali ni kudaiwa, lakini ninakuja kwako, uwete wa madeni uondoke siku ya leo, uwete wa madeni uondoke siku ya leo. Katika ndoa yetu ni fitina na visirani, katika kwa watoto wangu wameinulikiwa na roho ya ukorofi, lakini mchana wa leo hiyo uwete wa ukorofi iondoke kwao katika jina la Yesu Kristo. Raise your voice and talk to God. Mwambie Baba, nimekataa roho ya aibu, uwete wa aibu, uwete wa rejection, uwete wa kukataliwa. Ninapotokea nikienda kuuliza kazi, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hizo limitation, uwete wa limitation wa kuzuia customers wasiingie huduma yangu, wa kuzuia customers wasiingie kwa duka yangu, wa kuzuia customers wasiingie kwa kazi yangu. Hiyo uwete iondoke leo, hiyo uwete iondoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Bwana,
Kuchanganyikiwa katika maisha, uwete wa kuchanganyikiwa katika huduma, hiyo uwete iondoke, hiyo uwete iondoke, hiyo uwete iondoke leo katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijui na sielewi uwete wako. Raise your voice now and talk to God. Mwambie uwete wangu ni huu Baba, uwete wangu ni kutopendwa, uwete wangu ni kutokuwa na amani, uwete wangu ni kukosa afya, uwete wangu ni kukosa kazi, uwete wangu ni uwete wa madeni. Ninaomba leo uwete huo uondoke Baba, ninaomba leo hii limitation ivunjike. Ninaomba leo roho ya kuzuiliwa, roho ya kuzuiliwa ya kupata mali, roho ya kuzuiliwa ya kupata property, roho ya kuzuiliwa ya kuone property, hiyo roho iondoke kwetu, iondoke kwa maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kutana na maisha yetu, kutana na maisha yetu Baba. Wakati ulikutana na yule kiwete, maisha yake yalibadilika, maisha yake yalibadilika. Nguvu zako zilipotua kwake, mifupa yake ilipata nguvu, mifupa yake ilipata nguvu. Tunaomba mchana wa leo kazi zetu zipate nguvu. Tunaomba mchana wa leo ndoa zetu zipate nguvu mpya, zipate upendo mpya, zipate amani mpya katika jina la Yesu Kristo. Tupate kibali mpya, tupate uwezo mpya, tupate access mpya kwa jina la Yesu Kristo. Tupate access Baba kwa vitu vikubwa, tupate access Baba ya kuoni things, ya kuoni properties katika jina la Yesu Kristo. Mahali tumezuilika kuanzia leo, hizo limitation zing'olewe, zing'olewe leo, zing'olewe leo kwa jina la Yesu Kristo. Deliverance ifanyike katika maisha yetu, deliverance ifanyike kwa mashamba yetu, deliverance ifanyike kwa ndugu zetu katika jina
la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye.
E Mungu, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Baba, wa kuweka uhai kwa mifupa ya kiwete ambaye amekaa tangu utotoni, tangu alizaliwa akiwa kiwete. Lakini Baba, nguvu zako wakati zilitua kwa maisha yake, maisha mpya, mwanzo mpya ukaanza pale, jina jipya likaonekana pale. Alikuwa anaitwa kiwete, sasa anaanza kuitwa mtu mzima. Kuanzia leo majina yetu yabadilishwe. Kuanzia leo majina yetu yabadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Katika anga majina yetu yabadilishwe. Majina mabaya kwa kazi zetu, majina mabaya kwa biashara zetu, majina mabaya kwa ndoa zetu, majina mabaya kwa watoto wetu. Hayo majina yabadilishwe leo, hayo majina yabadilike leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wengine tunaitwa majina ya kukosa Baba, wengine tunaitwa majina ya kuwa fukara, wengine tunaitwa majina ya umasikini, lakini kuanzia leo, kwa sababu tumekutana na nguvu zako ambazo zimeshuka katika madhabahu haya,
uweza wako na kibali chako kituongoze na kituokete, kituongoze na kituokete mahali popote, kwa sakafu hii, kwa sakafu ya madhabahu haya, kibali chako na uweza wako na mamlaka yako, na mamlaka yako na kibali chako. Mahali tumezuilika, hizo limitations zikwishe leo, zikwishe leo, zikwishe leo. Mahali waganga na wachawi wametucholea laini, wakasema kana kwamba huduma yako haitavuka hapa, kazi yako haitavuka hapa, ndoa.
La Baba, mwana wa Nazareti, hiyo maroho ing'olewe.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amani ya Bwana itue kwa miili zetu, kwa nyama zetu, katika kazi zetu, kwa biashara zetu, kwa ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu, kwa majirani wetu, kwa maadui wetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, au wana wako, unajua kila mmoja haja za mioyo yake, unaijua vyema. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hudumia kila mmoja sawasawa na haja za mioyo yake. Hudumia kila mmoja sawasawa na haja za mioyo yake, katika jina la Yesu Kristo. Tunakukimbilia Bwana, tusiweze kuaibika milele. Tunakukimbilia Bwana, tusiweze kuaibishwa milele, katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa na wewe ndani yetu,